Ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha kila Mtanzania pasi kujali hali yake anapata huduma za kitabibu, afya zenye kiwango na kwa wakati, inakwenda kutekelezwa kwa vitendo kupitia maono ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda.
Wako wananchi wanapata mateso makubwa ya kukosa huduma ya afya kutokana na kipato kidogo. Ili tuwe watumishi wazuri, lazima tuwatumikie nyinyi ambao mkitoka hapa mmepata dawa, umemwona daktari bila kulipia, umefanyiwa operation bila kulipia, maombi yako yanafika mbinguni kuliko kwa watu wengine ambao pesa ndio wamezitanguliza kama sehemu ya utu wao.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete tutakuwepo hapa na madaktari bingwa bobezi wa moyo, ambapo tutakuwa tunafanya uchunguzi wa magonjwa ya moyo, lakini vile vile kutoa tiba ya magonjwa ya moyo. Tumekuja na echocardiogram ambazo ni za hali ya juu kabisa. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa uwekezaji mkubwa kwenye taasisi ya moyo. Sisi echo mashine yetu moja ina cost karibu milioni 200. Tumekuja nayo hapa, na hii ni mashine ambayo inaweza ikagundua mtu na tatizo lao. Ni portable echo, ni ndogo, lakini inaweza ikaonyesha mambo makubwa kabisa.
Hospitali teule ya Taifa Muhimbili nao wapo uwandani.
Hapa tupo kwa ajili ya screening, kuwagundua wale ambao bado hawajajitambua waje wacheki afya zao, lakini pia wale ambao wanasumbuliwa na matatizo mbalimbali ambao tayari wanajijua. Kuna madaktari hapa, kuna madaktari wa matumbo, kuna madaktari wa mambo ya mishipa fahamu, tupo sisi wa kisukari pamoja na hormones na madaktari wengine wengi.
Kwa mara ya kwanza mgonjwa atakayezidiwa katika mkoa wetu wa Arusha utabebwa na helikopta hapa, kama ni kupelekwa Mount Meru, kama ni kupelekwa KCMC, kama ni kupelekwa kwa Dr. Kisenge kule Muhimbili Dar es Salaam, utapelekwa bure.
Unyeti na umuhimu wa tukio hili basi unamlazimu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuzungumza na wana Arusha.
Mheshimiwa Rais, kambi yetu ni ya siku 7.
Siku 7.
Ni siku 7.
Sawa.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Serikali kuu itaangalia nini cha kuwekeza hapo tusapoti jitihada za mkoa ili wananchi wapate matibabu. Na kushukuru wewe na kamati yako kwa kuliwaza hilo.
Ndio Mheshimiwa Rais. Ndio Mheshimiwa.
Sababu hiyo sasa inawarahisishia wananchi kupata matibabu pahali pamoja.
Sawa kabisa Mheshimiwa Rais.
Na wale ambao watabainika na changamoto kubwa basi watapelekwa kwenye hospitali yetu.
Sawa kabisa Mheshimiwa Rais.
Mkuu wa mkoa, nimekupigia nijue kinachoendelea kwa sababu uliniambia leo tulikuwa na kambi kubwa, lakini nijue kama wananchi wamejitokeza
kwa wingi sana Mheshimiwa Rais.
Wamejitokeza basi waambie wananchi watumie hiyo fursa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.